Ndio maana mtu wa Mungu, nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Tunashindaje hivi vita vya msingi? Kuna vile umekaa hapa kanisani then bado utapambana na hivi vitu because kuna mambo haujaelewa, kuna mambo hauyajui. Usiwahi kucheza na kitu kinaitwa ufunuo wa wokovu wako wewe. Hey. Kwa sababu mahali ambapo adui anatumia usiku na mchana, anatumia chimbuko lako kupiga vita vyako. Na ndio maana kitu cha kwanza ambacho Mungu anafanya unapookoka ni kwenda kwenye msingi, kwenye chimbuko. Ndio maana wokovu unaitwa kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Mungu anaenda direct mahali kile ambacho shetani anakitumia kuwapiga watu ndio kile ambacho Mungu alianza kukishughulikia, alianzia pale. Wakorintho wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, sio kiumbe cha zamani, amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya. Wewe hauna ufunuo ya kwamba wewe ni kiumbe kipya. Unajiona kama Mwaijunge, unajiona kama Mangi, unajiona kama Mdete, wakati haujui ya kwamba maandiko anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hauna revelation ya kiumbe kipya, adui atatumia msingi kufight maisha yako. Umesahau wewe ni kiumbe kipya, umesahau wewe ni kiumbe kipya. So anatumia foundation, anasema wewe ni wa zamani, anasema ya kale, ya kale, ya kale, ya kwa kina mama, ya kwa kina bibi, ya kale, ya kale, ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Wengi hamjajikita mizizi katika mafunuo haya, na ndio maana vita vyako vinatoka kwenye asili. Maana vita vya asili unavipiga na asili.